Accept to become the president of TikTok and to advise the youth and take care of them.
I accept to become the president of TikTok and to advise the youth and take care of the youth.
I solemnly swear that I will not mislead them
I solemnly swear I will not mislead them or disgrace the name of God.
or disgrace the name of God. I will uphold dignity and integrity.
I will
Uphold dignity, uphold dignity and integrity and responsibility.
uphold dignity and integrity and responsibility.
And we shall work together with our TikTokers
I shall work together with TikTokers
and all the youth in this platform
and all the youth in this platform to ensure that we build them and bless them and help them.
to ensure that we build them and bless them and help them. So help me God.
Help me God.
Utauawa na Nyako.
Hey!
Huyu atauawa na Nyako huyu.
Sasa because now he has power,
Yeye ni president.
Nyako ni chair.
utapewa power bank as a sign
Nyako
Nyako ni chair.
of power.
ndiye
There's a sign of power now.
Yes, apewe power bank.
As a sign of power,
I hand over this power bank to you.
this power bank to
May your phone never go off. May you always be on TikTok.
Yes.
Thank you.
And may you continue to shine.
My phone will never go off.
Yes.
Yes.
Nimepewa hii inaitwa nini sasa?
Power bank.
Ah,
Power bank. My phone will never go off.
yes.
Nitashindana kwa TikTok, always on TikTok.
You are always connected. Always connected.
with the positive vibes.
With the positive vibes.
Was with positive vibe.
Only.
Vibes.
Yes.
Siku niombee nijue Kizungu yake.
Ndio hiyo.
President hajui Kizungu huyu.
Kizu.
Kuja klasi za English
Utajua sasa tuko na watu 2100.
Saa hii angalia 2.1.
za kulipisha 100K.
Guys, follow Ezekiel Mutua on TikTok.
Yes.
Dr. Ezekiel on TikTok, kindly follow him.
Dr. Ezekiel Mutua. Yes.
He's our CEO.
Nimeingia na sitoki pia.
Kabisa.
And
Ingia hapo saa 9 usiku tap tap.
Daktari, utakuwa unaingia live sasa?
nitakuwa live sasa, naenda live. Tumepanga that we even have joint sessions with the Pastor Kanyari.
Yeah. Yeah.
The whole idea is to bring this youth together. The TikTokers is a huge community.
Yeah.
Let us listen to them. And guys, come as you are. We are not asking you to tell us what you want to hear.
Yeah.
We are telling you to tell us what you want to say, and then we will respect you. Respect us as well. This is our country. This is your country. In fact, we are only custodians for you. You are the owners of this narrative.
Sure.
So don't feel shy. Don't have any misconceptions or don't prejudge anybody. All of us have a space and we deserve to be listened to. That's why I called, I met Pastor Kanyari. A lot of people are condemning. I know we had concerns, but we met and now we are here. So we are moving forward together.
Yeah.
Yes.
Kama kitu wanamtumia pesa, wanatumia Kanyari pesa.
So, sir, yeah, bless him, bless him.
Wananitumia pesa. Hiyo tu maua ni hiyo maua unaona nikitumiwa daktari ni pesa.
Yeah. No, go on, Pastor, with it.
Yeah.
Let me tell you, we need you to help these young people.
Yeah.
I am so happy that you joined TikTok.
Yeah.
Because if we speak to these TikTokers from outside and we are not here, by the time the leaders, the church, the government realize what TikTok is all about, it will have exploded.
Yeah. Yeah. Yeah.
So we want, because these are our children.
Yeah.
I mean, and they will be the fathers of tomorrow.
Of tomorrow.
They will be the leaders of tomorrow.
Yeah.
How can we exclude that community? And an important platform like this, in the name of morality, I think, yes, there are rules.
Yeah. Thank you.
Yes, we have our own morals. Yes, there are bounds that we should not break. But I think all in all, we are going to be a family and we are going to have the hard conversation.
Na tuwasaidie daktari.
Na tuwasaidie watu wakiwa na shida wanakuja hapa, tunawachangia hapa.
Wale wako na shida waje kwa hii platform. Wale hawana kazi tuwasaidie wapate kazi.
Yes. Usijinyonge, usijiue, usikufe peke yako. Come here, let us have a conversation.
Sure.
We can help each other. We are a big family.
Yeah.
And so rather than condemn, rather than deal on the negative, nani mbaya, nani alikosea nani, nani, tukuje hapa tuseme shida ni nini na tunawezaje kusaidiana.
Ni kweli. Ni kweli.
Guys, kuna video ya pastor aliombewa na Ezekiel asubuhi na wakaongea mambo mengi, iko kwa channel yangu ya YouTube Stephen Kasolo.
Yeah.
Nili-upload hapo asubuhi, niliwachukua video mzuri akimwombea, na pastor amesema mambo ni mazuri na ameruhusiwa kukaa TikTok.
Na nimeomba msamaha by the way.
Lakini na ameomba msamaha mpaka amepiga
President.
Nimeomba msamaha kama nimekosea.
magoti. Kwa hiyo video pale YouTube kwangu amepiga magoti.
Nimekneel mpaka down. I'm very sorry kama nimekosea. Hata wale wako nyumbani kama nimewakosea, I'm very sorry. Very sorry. Siwezi taka kukosea mtu. Siwezi taka, naweza fanya kitu bila kujua, so naomba tu kusamehewa. Na mimi najua watu wamenisamehea. Watu wamenisamehea.
Kasolo, elezea page ya boss ya CEO ndio watu wamfollow saini.
Hata si please guys follow our CEO Dr. Ezekiel Mutua on TikTok, Facebook.
Amevaa aje?
Facebook anakuanga amevaa nguo ya White.
Wacha nikuonyeshe TikTok.
You can show us the profile.
Maana kuna wengine wanaweza kuwa mtu amevaa anasema anajiita the same.
Wanaweza kuwa nini?
At least tumuinulie page.
Yeah. Facebook, please make sure that you follow our CEO.
TikTok.
Bring it on here.
TikTok.
Wow, kikofi.
TikTok anaitwa Dr. Ezekiel Mutua.
Yes.
Ako na followers 1000.
Ndio hii.
Ako na 1700. Hata wameanza kufollow.
Tufikishie
Naona watu,
You guys follow, follow,
5,000.
yeah, kuna watu ambao wamesema
follow our
That is his official page.
wana follow.
Wana follow kabisa.
Watu wameanza kufollow na
Kindly follow our, yes.
Follow that page.
Watu wanakufollow, wanakufollow.
wow, unaona start following. Unaona vile wana follow wengi sana.
Wanakufollow sana.
Dr.
Wanakufollow sana.
Ezekiel Mutua.
Wow.
Kindly follow Dr. Ezekiel Mutua. Leo usiku atakuwa live aki address the nation.
Na Dr. Ezekiel Mutua, wakati watu wanakufollow, maana nataka wakufollow, pia tunapeananga chakula hapa. Saa zingine we help people, wale watu wako na shida ya kazi, alafu tunaanzishia watu biashara kidogo, na pia tunapea watu food.
Yes, absolutely. Yeah. Bas. Bas.
My happiness ni kuona watu wa TikTok. Saa zingine naweza kuwa nafanya sarakasi, lakini furaha yangu ni kuona huyo mtu amepata food, ameenda hospitali, kitu kama hiyo.
Mimi ndio nitakuwa chairman wa hiyo welfare committee.
Kisha
Wow, kwisha ndio hiyo sasa.
Mimi ukiwa utakuwa na pesa yangu ukitoa, kukiwa na mtu ako na shida na uniambie tusaidie huyu, nitakuwa mimi ndio chairman wa welfare.
Dr. Ezekiel amesema ni hivyo. Yeah.
Na marafiki zangu wote locally and internationally nitawaelezea kwamba what you are doing in helping these good young people is great.
Wow. Amen. Yeah.
So we are going to support you. So tuandikie, tuambie nani, tusitaki mtu alale njaa, hatutaki mtu akuwe mgonjwa na amejificha na hana mtu wa kumsaidia.
Thank you so much. Na wengine wanataka tu 500, just 500 shillings.
Nitakwambia mimi ndio chairman, I'll lead by example.
Yeah.
Wow.
So tukuje hapa tusaidiane.
Yes.
Mtu akiwa na shida, ana food, ana nini, don't hide.
Don't hide.
Usikufe ukiwa umejificha, usiwe na shida peke yako. We are here and we will support you. Nitakuwa wa kwanza kutoa.
Wow.
Yes. I will dedicate a percentage of my salary.
Kuna mtu anasema co-host Ezekiel.
Aweke.
Co-host Ezekiel wanasema
oh, let me show you what to do.
Request
Ndio watu wakufollow.
Yes.
yeah, ndio waweze wanasema tunajaribu kumfollow inashindikana.
so that we co-host.
Okay.
At least tumwache akiwa na like 5000.
Yeah, nitume kama guest ama nitume kama, acha nitume kama guest, si ndio?
Lazima ukatualati tu clean nini.
Haina shida.
Tuma kama guest ni accept. Sijui kama imejaa.
Hata mimi nimetuma pia, unaweza pia
Daktari, watu 2.3 they are watching us right now.
Eh?
2.3 they are watching us. A lot of people wameingia tu na wanatusikiza whatever we are saying.
Wow.
So
Umetuma?
nimetuma.
ametuma.
Let me see.
Hata yangu hapo bro. Acha ni accept ipate followers kidogo.
Eh.
So guys, we are here in Nairobi. Tulikuwa tumeleta pastor na wakutane na our CEO.
Angalia zawadi hizo sasa ndio gift.
Eh.
Unaona sasa.
Pata pata. Yeah.
Amen.
Pokea.
Ndio hiyo yako Dr.
Hiyo ndio gift ya wewe kutubu leo.
Ezekiel.
Page yako ndio hiyo. Twende nalo guys.
Follow daktari,
Very good.
Follow
page yake.
Okay.
daktari, follow daktari.
Wow.
Na mumtumie hata gift hata yeye.
Amazing, amazing. Na mjue ninawapenda sana. Unajua Pastor Kanyari watu wengi wajui vile nimesaidia vijana.
Thank you.
Daktari amewatetea sana bwana, ametetea watu wengi.
Hawajui. By the way, daktari amesaidia vijana, hata ulisaidia
Ha? Kuleta wakati Eric Omondi alishikwa, nilikuwa out of the country. Do you know I flew back? Nikasema anashikiwa nini? Na tukakutana, nakumbuka aliletwa na Chache kwa ofisi yangu. Kuna vijana ni marafiki zangu. Watu ndio wajuangi because when you're holding a government office and you are a regulator, lazima uarticulate the law.
wanafikiria wewe ni mbaya.
Wengine wanadhania wewe ni mbaya. Si mimi leo tumekutana.
Kwani tumekutana, tuko marafiki, tuko marafiki.
Si tuko marafiki. Tuko marafiki.
Watu wanakuogopa, watu wanakuogopa sana.
Ndio unajua ni vile nilikuwa prefect. Because school captain sasa nilipoingia KFCB, watu wengi wakadhania because that was the law.
Watu wengi wakadhania because that was the law. Inasema
Inasema
Angalia, angalia vile wanafollow.
usiangalie vile wana follow. Wow.
I love you guys.
Angalia vile watu wanakutumia pesa.
I love you guys.
Hizo ni pesa.
I love you guys. I love you guys.
Unaona hizi ni pesa wanatuma just yeah, from America,
What?
Hii ni pesa sio.
from what? Hiyo ni pesa sio?
Hii utanunua gari mpya saa hii.
Nimekwambia mimi ndio chairman sasa hii ni the
Watu
Yeah.
proud back.
wanakupenda watu.
Let me tell you, any money that I raise from here, I'll never spend a coin.
Yeah.
Sure,
Ni kweli, ni kweli.
Yes.
you will help people.
Hata mimi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hata utaspend hata hujui kutoa.
Through our president chairman, hata sijui kutoa,
Hata hujui kutoa.
Mr. President.
lakini tutatumia through Mr. President, tutaitumia, we plow back to help people in need.
Yeah. Yeah.
People in need. Tuta create a community ya kusaidiana. Na utaona kwa neema ya Mungu we are going to turn this what the devil meant for evil, we are going to turn it for good. So hata wale watu walifanya Pastor Kanyari akuwe kwa shida, mjue hamkukosea, Mungu aliwatumia bila kujua, ndio leo tukutane.
Yeah. Mungu aliwatumia. Ndio leo tukutane. Imagine hatungewahi kutana na daktari.
Sijawahi onana na Kanyari. Yeah.
Exactly.
Tumeonana because watu walilalamika, nikaambiwa stop this guy. He cannot go on like this. It's a disgrace nini nini.
Na by the way, kama sio daktari saa hii singekuwa kwa TikTok. Ningekuwa nimezimiwa TikTok ama pengine labda
Walikuwa nataka wanamreport round round, walikuwa na wanareport watu wengi, hata makanisa yanaungana.
Nikawaambia, "No, no, no, let's handle this. I'm going to meet him." So tumeonana leo, tumeanzisha hii safari. We are going to ensure that we listen to our young people and help our young people. Wow. Sasa hii ni watu
2.1.
Hizo ni coins.
Watu ni 2100, 200. Hizi naona watu hizo ni
Sahi uko na 2321 na ulikuwa.